Elsewhere, 7 people were yesterday night killed in a grisly road accident along the Kisii Keroka Road at Chepilat Trading Centre. The 8 a.m. incident occurred when a lorry ferrying timber destined for Nairobi from Kisii swerved off the road as its driver tried to avoid hitting an oncoming saloon car that was overtaking it at high speeds. The lorry hit the 7 who died on the spot. Those killed were hawkers who were operating at night along the area. Residents have described the area as a black spot that has claimed several lives for the past 10 years. The driver of the vehicle and his colleague survived the accident. An eyewitness said that the two survived after the impact of the vehicle threw them off out through windows, and they landed on sacks containing vegetables. 8 people sustained injuries and were rushed to the Kisii Teaching and Referral Hospital, where they are recuperating.
Kwa jamani kama alikuwa anataka ku overtake hiyo box. Sasa kwenda ku overtake hiyo gari ikakosa balance, ilikuwa imebeba. Ndio ikaanza hivi ikafika hapa chini ikafikia hiyo kipande ya kwanza. Ikaenda nao kwenda huko. Watu walikuwa wamejaa huko nje, vijana wengine wanauza maziwa, alafu hiyo gari ikaenda ikaanguka hapo tu. Ika lose balance kabisa. Ikaanguka. Sasa kufika kukimbia kusaidia watu, tukapata yenyewe driver wa gari wako kando wamewekwa, yani ni kama iliwarusha kando.
Serikali iweze kutusaidia mapamsi hapa, mapamsi ndio imeleta hii shida yote. Hii tafadhali, mimi nilikuwa naomba hivi waweze kutusaidia pumps hapa.